Wewe kwako unaongelea vipi? Ni kweli kama wanavyosema Yanga wana quality player, Yanga ni bora, ndio kile kilichowafanya Simba wasilete timu kweli? Kama tunavyosema.
Maybe inawezekana hivyo.
Inawezekana nini?
Inawezekana kwa sababu Yanga ni timu bora. Yaani Yanga mpira wao ukiona ya unasema da, kweli timu ina hatari. Inaweza kuona labda ndio chanzo pia iko chanzo cha Simba kutokuleta timu uwanjani.
Chanzo kwa Yanga.
Hasa mhofu nani?
Kwa
Kwani mechi ilikuwa ni mechi gani?
mechi ya dabi.
Simba na Yanga. Sasa huenda ndo sababu.
Kwa sababu na sasa hivi je?
Ya, huwezi jua.
Sasa hivi Yanga ndo hawataki kwenda sasa hivi kwenye mechi.
Sasa hivi.
Ndio wamegomea wao.
Yanga imegoma kwa sababu gani unajua mu? Kwa sababu hajapata majibu mazuri kutoka wapi? Bodi ya ligi na shirikisho la mpira la TZ.
Sawa.
Ya, hajapata majibu mazuri. Kwa nini mechi ya kwanza ilighairishwa? Ya, kwa sababu zipi za msingi?
Ndio.
Kama Yanga ni wagomea Simba wasifanye mazoezi sawa, fine watakiwa Yanga wapewe, walipe. Umeona eh? Kama Yanga inapitiaga mlango wa nyuma sawa, fine zipo. Lakini Yanga kitendo cha kumzuia Simba asifanye mazoezi blaza, hii sio sababu ya Simba kugomea mechi. Ule ni uoga blaza. Uoga uoga, umeogopa.
Oga. Acha bwana.
Amini kwamba
Ogopa, wanasema
umeogopa tena, namna Hamza tena zingetokea tena safari
unasema ingekuwa mara tano tena.
hii. Hamza shehe wangu Hamza.
Hamsa hizo.
Hapo sawa. Safi kabisa.
Wanakusema ungepigwa ingekuwa mfululizo mara tano.
Kabisa kabisa nakwambia. Ya, kwa hiyo bodi ya ligi inatakiwa itoe tamko mazuri. Yes. Bodi ya ligi pamoja na TFF wanatakiwa watoe tamko nzuri zenye kueleweka, zenye fact.
Kwa Yanga. Kwa Yanga kwa nani? Kwa nani?
Kwa Yanga pamoja na nchi nzima, wadau wa michezo ya wajue, waelewe kwamba mechi ile imegairishwa kutokana na nini na nini na nini na nini, misingi. Umeona eh? Watoe maelezo A mpaka Z, alafu pia watoe maelezo vizuri kuhusu nini? Kuhusu majibu ambayo wataulizwa na klabu ya Yanga.
Sasa.
Yes, kwa nini kwa hivi? Yaani watoe, wachambue vizuri, wachambue ili Yanga walizike, sawa, ili Yanga waweze kukubali hiyo mechi irudiwe tena na waweze kucheza.
Kumbe.
Yeah.
Lakini kikubwa hapo inaonyesha kwamba Simba anamhofia Yanga bado. Maana inaweza katokea hapo bodi ya ligi wakasema bwana tutoe tamko bwana, ilikuwa hivi hivi. Yanga wakielewa Simba watapeka timu.
Kwa sababu mara ya pili tena Simba endapo wakigoma kupeka timu uwanjani, basi ujue basi Simba haiwezi kucheza na Yanga kamwe. Nakupa hiyo.
Kwa sasa hivi wanatafuta chochoro, wanatafuta nini?
Tusubiri sasa tuone, je, ukweli safari ile waliogopa uwezo wa Yanga?
Maana ukiangalia sasa hivi uwezo wa Simba kidogo kama umekuwa kwa fulani, ukiangalia yeye akina Budo Mutale pale, ukiangalia jana ile walikuwa na kisakata kabumbu, walikuwa na waburuza Budo ambaye alikuwa akimbeza mara nyingi. Ukiangalia kuna Elia Mpanzu, akina Kibu Nenga mkandaji. Yaani Simba sasa hivi wengi wanasema, hata wachambuzi wengi wanasema kwamba Simba sasa hivi imebadilika, lakini kwa Yanga bado kibonde. Wewe unaamini kwamba Simba hii bado ni ile, ni kwa Yanga bado kibonde hata iwe vipi?
Kwa sababu Simba na yenyewe pia ni timu nzuri East Africa na Afrika kijumla. Kwenye renki ni klabu ya 4. Kwenye upande wa East Africa, CECAFA ni timu ya kwanza kwa sasa hivi kwa ubora. Kwa hiyo Simba ni klabu kubwa sana na ni bora. Ya mpaka kufika katika hatua ya final la kombe la CAF, ni timu bora, ni timu bora sana, nisongee uongo. Kwa hiyo Simba inacheza mpira mzuri, lakini bado kuifikia Yanga.
Bado quality yake ndio kwa Yanga.
Yani bado tu, bado haiwezi, yani bado haiwezi kufikia Yanga. Yeah. Yanga is the best brother.
Sawa sawa.
Yeah, nakwambia ukweli, Yanga is the best team.
Sawa sawa.
Hata kama Yanga hajafuzu kuingia makundi, lakini Yanga is the best.
Sawa sawa.
Nakupa hiyo. Lakini Simba na yenyewe is the best, lakini hawezi akamfikia Yanga. Yeah.
Okay. Bwana, turudi katika upande wa pili. Wazee wa hatuchezi wengi wao wamewaita jina tayari, washatungia jina ya kusema kwamba hatuchezi FC. Hatimaye kesho wanacheza tena na Namungo. Kwako unafikiri ni mchezo wa design gani? Unafikiri katika mchezo huu wanaweza wakatoboa? Tukiangalia imekuwa ni muda mrefu sana tangia waliweza kucheza, walikuwa kama na kilikizo fulani hivi. Je, kwa mchezo wa kesho wachezaji nini, unafikiri wanaweza wakatoboa dhidi ya Namungo pale?
Wanatoboa kwa asilimia.
Kwa maana gani?
Kwa maana cha kwanza naamini uongozi wa Yanga. Hakuna uongozi bora East Africa ya uongozi katika timu kama wa Yanga. Yanga yani Yanga una uongozi bora sana. Best leader wapo Yanga. Ukweli nakwambia hivyo.
Sawa.
Alafu pia hata pamoja na benchi lao la ufundi. Ya, Yanga sema uongozi kuanzia top mpaka kwenye ngazi ya chini. Yanga wapo vizuri sana. Ya. Kwa hiyo mechi ya kesho mimi sina shaka kabisa. Yanga lazima waperform kwa 100% na pia matokeo yatakuwa mazuri zaidi.
Matokeo mengi ya Yanga wengi wanasema kwamba ni baadhi ya virabu kudhaminiwa na GSM. Lakini tukiangalia mchezo wa kesho pia yanaweza katokea maneno fulani. Je, ule mlolongo wa kusema kwamba Yanga wanatoa dongonono kwa baadhi ya vilabu ni kesho utaendelea tena kama watu wanavyosema?
Kwa maneno hayo mimi, kwangu mimi yani binafsi hapana, mimi siamini. Yeah, Yanga ni bora mzee. Yanga ina quality player. Kwa maneno hayo mimi hapana, hayapo kabisa kwangu. Kwa upande wangu mimi siamini kabisa. Yanga ina quality player.
Okay.
Yeah, Yanga kicheza mpira hapo mzee mwenyewe unasema da, kweli hii ndio timu.
Ndio.
Yaani Yanga unagusa chia tena. Yaani kauli mbiu yao ile kwamba gusa chia tena, ile hatari brother.
Yeah.
Yanga hatari, nakwambia kweli.
Yanga ya msimu huu au Yanga ya siku zote?
Yanga nasema hivi, Yanga kuanzia ya Nabi, Yanga iko tamu sana mpaka sasa hivi. Yaani Yanga imetulia katika mstari wake ule ule kabisa kabisa. Japokuwa kuna muda mwingine hawawi vizuri, ipo hiyo, kwa sababu uwezekani kila siku utakuwa
Au utakuwa bora.
vizuri, asubuhi utamka vizuri, no.
Sawa.
Siku nyingine utamka mchovu kidogo, siku nyingine utamka upo hai kidogo, umeona, siku nyingine utakuwa low, siku nyingine utakuwa medium, ndio hivyo. Lakini Yanga is the best team. Yanga is the best team katika East Africa na kati. Afrika na kati, Yanga is the best team. Pia Yanga ina quality player. Mpira wao wanacheza vizuri sana.
Kama
Chama.
Chama wengi wanambeza wasema hamna kitu pale.
Yule jamaa anajua mpira, magician. The brain.
Asifananishwa.
Hamna kama Chama kusema kweli.
Hamna.
Kumbuka Budo pale Mutale pale.
Bado afikiri level za Chama blaza.
Unasema kusema Budo Mutale kwa Chama wengine ndani.
Bado kabisa.
Mwenzake mdogo.
Anajua mpira yani hapo lazima akataa. Yani huwezi kumfanisha Budo na Chama.
Kwa maana gani sasa?
Triple C.
Kwa maana gani?
Cha kwanza CV yake ndani ya nchi ni kubwa sana. Ya kwanza Simba kule. Ya na CV kubwa Simba. Yeah, is the best player.
Kwa kusema kwamba maybe Simba wakimchukua Chama pale, wakimweka Chama na Budo Mutale, Simba wanaweza wakamrudia Chama.
Kwa nini usimrudie? Genius. Yeah, jamaa anatumia mpira akili sana.
Akili.
Yeah. Akili sana anatumia. Kwa hiyo Yanga ni wachezaji wazuri, quality player, Chama, Pacome, Kiazizi. Katikati pale naona viungo wazuri, winga wanazo, mabeki bora wanao. Kwa hiyo Yanga is the best team. Kwa hiyo matokeo Yanga kishinda 8, 5, 4 ni uwezo wao.